Faida ya kuanzishwa kwa kamati hizi za mkoa na wilaya zipo nyingi, lakini chache ni kama ifuatavyo. Kwanza, inasaidia kupunguza mashauri au migogoro dhidi ya wananchi au pia kero ambazo mara nyingi tunaona viongozi wakuu wakija, basi watu hujitokeza na mabango. Lakini pili, huduma hizi zinasaidia kutoa ushauri wa kisheria ili kuweza kuwakutanisha mawakili wa serikali, watu kutoka taasisi mbalimbali na kuwasaidia wananchi wenye changamoto mbalimbali. Kamati hii itasaidia kupunguza vitendo vya uonevu vinavyovunja sheria na taratibu za nchi. Kutokana na uwepo wa migogoro mingi katika jamii, hasa migogoro ya ardhi, mirathi, kamati hizi zitatakiwa zikae kila mara kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu, kusikiliza malalamiko, lakini pia kushirikiana na wadau wengine katika kutoa elimu kwa umma kwa kushirikiana na ofisi ya wakuu wa wilaya.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliona kuna haja ya kuanzisha hizi kliniki za sheria ili kutekeleza ibara hiyo ya 8 kama ambavyo nimekwisha kuieleza, lakini pia ni katika kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akielekeza mara kwa mara viongozi wa serikali kushughulikia na kuzipatia ufumbuzi kero za wananchi. Kliniki hizi za sheria zimelenga kuita uhai dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 inayolenga kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Matarajio ni kuwa na jamii yenye maelewano ambapo wananchi watafurahia kuwepo kwa amani na haki, na hili litawezekana kupitia kwa programu kama kliniki hii ya sheria tunayowapa wananchi hawa wa Tanga siku ya leo.